Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, inakwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy video zote ambazo tunazidropisha on time, na this time tuko na story ya mwanadada SnuraMushi pamoja na MinuCarypto. Ebana, of course wengi mtakuwa mnayafahamu mahusiano ya mwanadada SnuraMushi pamoja na mchizi mmoja ambaye ni MinuCarypto ambaye ana asili fulani hivi ya Kihindi. Of course walikuwa ni wapenzi kwa muda mrefu na walibahatika ama wamebahatika pia kumpata mtoto mmoja, lakini hatimaye wameweza kufunga ndoa na tumeona tukuletee historicals. Kumekuwa na maneno mengi mtandaoni, kulikuwa pia na comment pia tofauti tofauti, kwani moja kati ya story ambayo ina trend sana ni story ambayo inamhusisha Snura kumzidi umri mume wake wa ndoa ambaye anafahamika kwa jina la Minu. Sasa story zimekuwa nyingi tena nyingi sana, watu wengi wanasema kwamba itakuwaje mchizi kazidiwa umri na mke wake Snura. Ebana, kama tunavyofahamu kwamba Bongo kila kitu kinaletewa mjadala. By the way, tumeona pia kupitia exclusive interview mbalimbali ambazo wamezifanya wanandoa hawa, yani namzungumzia Minu pamoja na Snura, wamesema kiujumla kwamba wameridhiana na watadumu milele daima. So tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates. Una nini ambacho ungependa kumshauri Snura ama Minu kwa kuweza kufanya hili jambo? Na kama tulivyokujuza last time kwamba Snura amemzidi umri mume wake Minu. Ebana, tuandikie maoni yako kupitia katika sehemu ya comment na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, nikukumbushe tu wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV Online, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili ujihakikishie kutopitwa na kila notification ya habari mpya, lakini utajihakikishia pia kutopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii. Hapa naizungumzia Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu, till next time tutakutana tena kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headlines katika digital platform tofauti tofauti, bila kusahau pia katika mtandao wa YouTube. Ebana, bye bye, hivyo yani.